Tume ya ushindani nchini FCC inashirikiana na jeshi la polisi nchini kwa ajili ya kuweza kuwabana watu wanaotakatisha fedha haramu na kuweza kuwachukulia hatua za kinidhamu. Kwa lengo la kutakatisha fedha hizo, wamefanya kila iwezekanavyo ili kuweza kuwabana wauza bidhaa hizo za madawa ya kulevya. Akizungumza kwenye kikao kilichotathminia utekelezaji wa sera na sheria ya FCC, mkurugenzi mtendaji wa tume hiyo Dr. Frederick Ringo amesema baadhi ya wafanyabiashara wanaingiza nchini bidhaa bandia kama njia ya kutakatisha fedha haramu zinazopatikana kutokana na biashara ya dawa za kulevya. Naye mshauri wa kamati ya biashara na maendeleo ya Umoja wa Mataifa UNCTAD Chilufya Sampa amesema bajeti inayopangiwa tume hiyo ni ndogo katika kuiwezesha kutekeleza majukumu yake ipasavyo.
Naziosha walizopata kwenye mambo ya kuuza unga au hizi nani hizi drugs, wanakutana wanataka kusafisha hela, kwa hiyo wanatumia kwa kuleta bidhaa bandia. Kwa hiyo ni watu aina wale waleo ni watu kidogo wa kwenye zaidi mambo ya jinai. Kwa hiyo hiyo ni changamoto ambayo sasa sisi tunashirikiana sana na polisi kuweza kuzibaini na mtandao uliopo, ni maana ni masuala ya mtandao.
So we found that the FCC and the FCT will require bigger budgets for them to effectively enforce the Fair Competition Act.